Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yenu nipo na Nasatul Ahmadiyya mjini Bariadi, nikiwa nao kwa ajili ya kuuliza maswali yanayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi na mjumbe wa Allah aliyepewa sheria ya mwisho.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Alizaliwa katika mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Jina la zamani la mji wa Maka ni Baka.
Neno Baka maana yake ni nini?
Sehemu ambapo watu wanajumuika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Mji wa Maka upo katika bara la Arabu.
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Syria.
Kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika kabila gani?
Alitoka katika kabila la Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Bi Amina.
Mtume alizaliwa lini?
Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 571 AD siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba yake. Taja jina la baba wa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahab.
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
Aliishi katika mji wa Madina.
Baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Miezi mitatu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa.
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume akiwa na miaka 6.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Alifariki pale ambapo alifariki katika mji wa Maka, Abwa.
Sawa.
Sehemu inaitwa Abwa baina ya Maka na Madina.
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kati ya Maka na Al-Abwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwasalimia wazazi wake na kuwaonyesha mtoto wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kufariki mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Abwa, ni nani aliyemleta Maka?
Hazrat Bi Ummi Aiman radhiallahu anha, mama mlezi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Alinyonyeshwa na Hazrat Ali.
Taja jina la mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utotoni.
Hazrat Bi Amina Saadia radhiallahu anha. Hazrat Bi Khadija radhiallahu
Aliyemlea.
binti yake.
Taja aliyemlea.
Hazrat Bi Halima.
Sasa Bi Halima Saadia radhiallahu anha aliyemlea mtoto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume alilelewa na nani?
Babu yake.
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abdul Muttalib.
Hazrat Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
Alikuwa na watoto wa kiume 7.
Taja jina la mwanaye wa mwisho kuzaliwa kwa Hazrat Abdul Muttalib.
Hazrat Abdullah Muttalib.
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
Kwa miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa.
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrat Abu Talib.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrat Hamza. Hazrat Abbas radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa ni mfanya biashara, pia alikuwa akiwapelekea maji watu ambao walikuwa wamekwenda kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Mtume alikuwa akimkabidhi Hazrat Abu Talib kwa kuwa alikuwa anaishi kwake.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hazrat Abubakar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
Alikwenda nchini Syria na baba yake mkubwa ambaye ni Abu Talib.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahira aliyekuwa padri na mtawa, alipomuona mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini?
Ee Bwana wangu, mlinde, msaidie huyu mtoto kwa kuwa Mayahudi wakimuona watamdhuru. Ee Bwana wangu, Ee Bwana Abu Talib, mlinde mtoto huyu, Mayahudi wakimuona wanaweza kumdhuru. Kwa mimi nilivyoona, huyu ni mtoto maalum.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Alisafiri nchini Syria na Yemen.
Hilful Fudhul ni nini?
Hilful Fudhul ni ahadi iliyofungwa na Waarabu wema kabla ya unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusaidia wanyonge na wadhulumiwa.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul?
Ndiyo, alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bi Khadija radhiallahu anha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
Akiwa na miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma, alifundishwa na Allah pekee.
Hazrat Khadija radhiallahu anha alikuwa na umri gani alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Miaka 40.
Hazrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Allah Khadija alikuwa ni mfanyabiashara.
Baada ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Khadija alimkabidhi mali zake zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya mali zile?
Aliwagawia maskini na kubakiza chache yeye na kuachia watumwa wote huru.
Lakabu gani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume?
Al-Amin, mwaminifu sana.
Taja lakabu aliyopewa Hazrat Khadija na watu wa Maka.
Tahira, mwanamke msafi kimoyo na kimatendo.
Kunia ni nini?
Kunya ni lakabu anayopewa mzazi hasa baba kwa nasaba ya mwanaye.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunia gani?
Alikuwa na kunya ya Abul Qasim.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia kunia ya Abul Qasim?
Mwanawe wa kwanza alikuwa anaitwa Kasim.
Watu wa Maka walimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoke. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 10 au 12. Mtoto Muhammad aliomba, mvua ilianza kunyesha wakiwa watu wote bado wamelala na ukame ulishaanza.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Al-Kaabatullah?
Miaka 35.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Katika pango la Hira.
Pango la Hira liko wapi?
Kwenye mlima uitwao Jabal Nur.
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
Kilomita 11.
Dini tukufu ya Kiislamu ilianzishwa lini?
Mwaka 610 AD baada ya Muhammad kupewa utume na Allah.
Pindi Mtume Muhammad sallallahu alipodhihiri, watu wa Maka walikuwa wanaabudu nini?
Watu wa Maka walikuwa wanaabudu masanamu yasiyo na Mwenyezi Mungu.
Ndani ya Kaabatullah zilikuwa sanamu ngapi?
Ilikuwa sanamu 360.
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume sallallahu aliyafanya nini masanamu?
Baada ya ushindi na kuwa mfalme, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyavunja masanamu.
Kaabatullah ilijengwa na nani?
Kaabatullah ilijengwa na Hazrat Adam.
Kaabatullah au Kaaba au Kibla ni nini?
Kaabatullah ni chumba cha kwanza kujengwa ambacho ni maalum na Waislamu wote husali wakielekea kwenye chumba kile.
Hapo ndipo nilipofikia mwisho wa kuuliza maswali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.